Mwaka huyu unasikia, mais matokeo ya sare iko avantage kwetu sana.
Kwa nini useme kwamba ni bahati kwa Simba? Ina maana soka
Bahati kwa Simba, wangepunguza pointi 3 leo, wangesema kama mechi inayobakia tunaweza kufanya hesabu, okay? Wana mechi moja ya Kiporo, wakawina mechi ya Kiporo, wanarudia na pointi 7. Pointi 7 wakati inabakia mechi karibu 9 ni ndogo sana, ni ndogo sana. Mais ila pointi 10, 13 ni nyingi sana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo tuseme huenda Yanga kawa bingwa msimu huu.
Kwangu mie leo nadhani kama naweza kuambia asilimia 95 Yanga anakuwa bingwa.
Ukiwa kama mkurugenzi wa ufundi katika soka la vijana kwa Yanga, soka ambalo leo Yanga amecheza limekuridhisha kwa kiasi gani?
Bon, leo mchezo nani technicien, mwalimu wote kabisa mwenyewe kuangalia kusoma mpira. Unajua mpira wa leo sio mzuri. Nasikia mpira wa leo sio mzuri, ngambo yote mbili walikuwa na woga. Hauwezi kucheza mpira unashambulia na watu watatu, watu wane, wengine sita saba wanaogopa kupanda, unasikia? Na ile nani, leo mpira hakuna mpira mzuri hata kidogo. Mashabiki mwenyewe aliondoka leo akisema kama leo tulipambana, no, hajui mpira.
Kocha, dakika 20 za mwisho Yanga hakucheza vizuri, sababu ilikuwa ni zipi?
Yanga kucheza mzuri, mimi nadhani ni sababu ya pressure ya kichwa ya wachezaji. Saa ingine ilikuwa ile, hata kama wanajua wana pointi nyingi ya kushindia nani, naona sasa vile ilikuwa boga wa kusema kama hii mechi sio mechi ya kufunga, na ndio maana wengi hawakuwa na oze oze, tunasema kama napima naenda, unasikia, na ndio ile ilifanya kama ngambo yote mbili hakukuwa mchezo mzuri.
Tutarajie kuona kwamba Yanga kumaliza bila kufungwa?
Bo, siwezi kusema tutamaliza bila kufungwa, mais ila tutamaliza na ubingwa. Ile ndio najua. Kufungwa sijui kama tutafungwa. Tunaweza tukafungwa, mais ubingwa tutamaliza na ubingwa.
Mmewini kwa kiasi kikubwa leo, kuanzia wingi wa mashabiki uwanjani, lakini pia mbinu za mwalimu ambazo ameanza nazo. Mwisho wa siku, wakati wa kumaliza hamkuwa na performance nzuri. Tuje kwa mchezaji mmoja mmoja.
Sielewe. Mchezaji moja moja.
Yeah.
Leo Zahera, ukaniambia niwapatie wachezaji wote wenyewe walicheza tokea mwanzo, wenyewe waliingia, wenyewe walitoka, niwapatie mapointi kuanzia 1 mpaka 10. Kwangu mimi hakuna mchezaji hata mmoja atampa 6, hakuna.
Kwa nini labda unasema hivyo?
Sababu wachezaji wote hakukuwa mchezaji mwenyewe alifanya difference, mwenyewe aliamua kwa kufanya kitu chochote, hakuna. Hakuna, wana wengi walikuwa mapasi fupi fupi ndogo, hakuna kitu kilitokea cha kuonesha kama huu mchezaji leo kweli anafanya kitu cha maajabu, hata kama hakukuwa matokeo. Inafaa kusema mambo gisi ilikuwa. Mie kwangu hakuna mchezaji naweza kumpa 6 leo.
Na vipi mwamuzi Ramadhani Kayoko kwenye mechi hii leo?
Mwamuzi naye alifanya kazi yake vizuri. Sikuona hata nafasi moja anafanya kosa ya mwamuzi.
Na kwa kweli leo nani ni man of the match kwa kweli?
Nini?
Man of the match.
Mchezaji bora.
Hakuna mchezaji bora. Sikuona mchezaji mwenyewe alikuwa bora kushinda wenzake.
kumalizia Zahera, Kwa kumalizia pengine.
Mayele alicheza kama vile anacheza kila siku. Mayele hakupata mpira nyingi, jinsi mchezo ulikuwa haukuwa wa kutengeneza mpira na kutengeneza nafasi, na ndio ile Mayele hakupata nafasi mingi. Hawezi sema Mayele alikuwaje. Mayele ni mchezaji mwenyewe hawezi shuka meta 50 na goli, enda katafute mpira, ulete achenge tena aingize goli. Mayele ni mchezaji mwenyewe mingi, mkaangalia mpira wanampatia inafaa malize. Na mpira kumaliza leo haikuwa mingi kufuatana na jinsi matimu ya kucheza vizuri.
Unawafahamu wa Kongo, unaweza kuzungumzaje bato la Inonga na Fiston Mayele?
Bo, Inonga alifanya gisi anacheza mamechi kama mamechi ingine aliyocheza mbele, hakufanya kitu cha maajabu kwa leo kwa Mayele. Hakufanya kitu cha maajabu. Mayele hakupata mpira mingi, alipata mpira mbili, tatu, sio mingi. Unasikia? Na kwa hiyo mlianza mpira wa kwanza tu Mayele alipata na Inonga, alimchenga Inonga kule kushoto kule, mliona? Akamchenga, akaingia, akapiga cross. Unasikia? Na Mayele alipata mpira mwingine wenyewe Inonga alimtwala kwa miguu. Sasa mtaniuliza leo nani? Hakuna mwenye alifanya kitu cha maajabu katika wote wawili.
Zahera, kwa kutazama kwako mpaka sasa leo, mzunguko wa pili, Yanga anasema wanatoa sare. Unaona kabisa possibility ya Yanga kupata ubingwa katika
Possibility ya Yanga kupata ubingwa ilisha leo ndio ilikuwa bahati ya mwisho, ya mwisho kwa Simba kuweza kuzungumzia ubingwa leo. Wangewina hii mechi ya leo, wangerudia na mechi moja wanabakia nao ya Kiporo, wakawina, wanarudisha point 7. Point 7 ni ndogo sana. Ni hapa sasa wanapata pressure ya mechi yenyewe, watakuwa kwanza ya Kiporo, inafaa wawini.
Na wakawina, tunabakia tuna pointi 10. Pointi 10 unaona ni mechi ngapi? Mechi nne. Donc inafaa Yanga afungwe mara nne na Simba asifanye draw hata moja mpaka ligi malizike. Nani kati yenu ataniambia hapa kama Simba anaweza kubeba ubingwa?
Kwamba kwa mantiki hiyo unaweza kuwatafsiri.
Nani atawaambia? Eh? Tulishacheza ligi asilimia ngapi? 70 ya mamechi. Hatukufungwa hata mechi moja. Hapa tu jinsi mnawaza, inabakia mechi 9, 10, tufungwe mara tano, na wao wasifungwe hata mara hii moja. Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa mechi hizi tisa zilizobakia unaiona
Hawa leo wanapoteza chance yao yote leo. Leo ndio wanapoteza kabisa kabisa. Na mie mara nyingi mnaniuliza, nalikuwa nawaambia ubingwa bado utakuwa ngumu. Nalikuwa nawaza hii mechi wakawina pale sasa.